Daniel Masolwa ni meneja wa takwimu za pato la taifa NBS. Daniel Masolwa, meneja wa takwimu za pato la taifa, Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Mwenzangu naye ajitambulishe.
Mimi naitwa Johnson Nyela, ni mkurugenzi wa tafiti za uchumi na sera, Benki Kuu.
Okay, kwa hiyo leo hii tutakuwa na taarifa kwa umma ikiwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itahusiana na takwimu za pato la taifa na sehemu ya pili itahusiana na masuala yanayohusiana na ujazi wa fedha, na mwenzangu ndiyo atawasilisha ile sehemu ya pili. Kwa hiyo ninaanza na sehemu ya kwanza kama ifuatavyo. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za upotoshaji kuhusu takwimu za pato la taifa ambazo taarifa hizo zimekuwa zikitolewa na Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe, mbunge wa Kigoma mjini. Upotoshaji huu ni wa makusudi na unalenga kuonesha kuwa juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano hazina manufaa kwa wananchi. Napenda kukanusha kauli ya Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kuhusu taarifa zake zinazodai kuwa takwimu za pato la taifa zimepikwa. Mheshimiwa Zitto anatakiwa kujua kazi ya kukokotoa takwimu za pato la taifa ni ya kitaalamu kwa nadharia na vitendo, na kazi hii inafuata miongozo inayotolewa na Kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya Takwimu, yani United Nations Statistical Division, na Shirika la Fedha Duniani IMF. Miongozo hiyo ni pamoja na mifumo ya kutayarisha takwimu za pato la taifa pamoja na mwongozo wa kuainisha shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa kuzingatia miongozo mbalimbali ya kitakwimu na kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia mwaka 2016, Tanzania imekuwa ni nchi ya pili katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara katika utoaji, uchambuzi na usimamizi na usambazaji wa takwimu kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo Tanzania iko katika nafasi ya pili baada ya Afrika Kusini. Takwimu za ukuaji wa pato la taifa alizotumia Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kwenye uchambuzi wake kwa kipindi cha miaka 5 sio sahihi. Ukweli ni kwamba ukuaji wa pato la taifa katika robo ya pili ya mwaka 2013 hadi 2017 ni kama ifuatavyo. Mwaka 2013 uchumi ulikuwa kwa asilimia 6.3, mwaka 2014 ulikuwa kwa asilimia 9.8, mwaka 2015 ulikuwa kwa asilimia 6.5, mwaka 2016 ulikuwa kwa asilimia 8.5 na mwaka huu wa 2017 katika kipindi cha robo ya pili umekuwa kwa asilimia 7.8. Takwimu alizozitumia Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe katika uchambuzi wake zinaonyesha kwamba mwaka 2013 uchumi ulikuwa kwa asilimia 7, lakini hapa naongelea robo ya pili tu. Mwaka 2014 asilimia 8.6, mwaka 2015 asilimia 5.7, mwaka 2016 asilimia 6.8 na mwaka 2017 ni asilimia 5.7. Upotoshaji namba moja kwenye hizi takwimu, ukiacha hii series ya hii miaka, utaona kwamba Mheshimiwa Zitto Kabwe ameripoti ukuaji wa pato la taifa katika robo ya pili ya mwaka 2017 kuwa ni asilimia 5.7, ilhali asilimia 5.7 huu ulikuwa ni ukuaji wa robo ya kwanza ya mwaka huu. Kwa hiyo utaona namna ambavyo takwimu hizi anavyozipotosha. Taarifa hizi za ukuaji wa pato la taifa takwimu ambayo ni www.nbs.go.tz.
Ofisi ya Taifa.
Wakati taarifa aliyoitoa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kwenye kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo ni kama inaonyeshwa kwenye ni kama ile ambayo imeonyeshwa kwenye jedwali hapo juu. Hivyo basi, serikali inapenda kuutaarifu umma kwamba taarifa alizozitoa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ni za uongo na zinastahili kupuuzwa. Mheshimiwa Zitto Kabwe anatakiwa afahamu kuwa takwimu za robo mwaka hurekebishwa, yani zinakuwa revised baada ya kupatikana kwa taarifa za kina za uzalishaji wa bidhaa na huduma katika nchi, ikiwa ni pamoja na vitabu vya mahesabu vilivyokaguliwa. Ni vema Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe akawa makini na uchambuzi anaoufanya na sio kuupotosha umma kwa kutumia kichaka cha takwimu au mjadala wa kufurahisha umma. Kama hana ufahamu, ni bora angeuliza aelimishwe kabla ya kuendelea na uchambuzi wake, na hatimaye angeweza kuja na ripoti yenye mashiko. Ndugu waandishi wa habari, sasa napenda nifafanue takwimu za pato la taifa ni nini na zinatayarishwa vipi. Takwimu za pato la taifa ni jumla ya thamani ya bidhaa na huduma zilizozalishwa katika nchi katika kipindi fulani. Kipindi hiki kinaweza kikawa katika robo mwaka, nusu mwaka au mwaka mzima. Takwimu za robo mwaka ambazo zinatolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ziko katika robo nne. Robo ya kwanza ni ya kipindi cha Januari hadi Machi, robo ya pili kipindi cha Aprili hadi Juni, robo ya tatu kipindi cha Julai hadi Septemba na robo ya nne kipindi cha Oktoba hadi Disemba. Kuna njia kuu tatu zinazotumika kukokotoa takwimu za pato la taifa. Njia hizi, ya kwanza ni njia ya matumizi ya uzalishaji, ya pili ni njia ya mapato na ya tatu ni njia ya matumizi. Nitafafanua moja baada ya nyingine. Katika njia ya kwanza, ile ya uzalishaji wa bidhaa na huduma, kitu tunachotafuta pale ni tofauti kati ya thamani ya ile bidhaa iliyozalishwa kwa kila sekta ya kiuchumi baada ya kutoa zile gharama za uzalishaji. Tunapata ongezeko la thamani. Sasa katika uchumi wote, kwenye shughuli zote za kiuchumi, unajumlisha ongezeko la thamani kwa kila shughuli ya kiuchumi. Jumla yake unapata ni GDP. Hiyo ni kwa njia ya uzalishaji mali.